Lakini pia yeye ni kamishna jenerali wa magereza. Ameanza kufanya kazi nzuri kule. Ameshanunua na magari kwa ajili ya kazi. Ninyi wenyewe mnajua. Na watu wa magereza wameanza kuelewa kwamba kumbe hata ukipeleka wanajeshi magereza mambo yanaenda vizuri. Ninakupongeza, umeanza vizuri. Kaendelee kufanya kazi. Wanakuita mzee, lakini wewe sio mzee. Ni mzee wa jina, lakini wewe ni kijana. Kazi njema, Meja Jenerali. Ninajaribu kusema hivi kwamba mtu yoyote anaweza akaenda kwenye jeshi lolote. Yoyote. Diwani huyu alikuwa DCI polisi. Hebu simama. Na wewe njoo hapa wakuangalie. Unaweza ukapata wachumba hapa, wewe unaruhusiwa hata wanawake wanne. Alikuwa DCI polisi. Na watu walijua siku zote ni nani? Polisi. Leo ndio mkuu wa usalama Tanzania, TC. Hii ndiyo kazi nzuri iliyofanywa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hata magereza, hata fire, wako wengine wanaweza kuwa wakuu TC. Wako wengine polisi, wako wengine jeshini. Majeshi haya yote yanafanya kazi moja ya ulinzi na usalama wa taifa hili. Nenda kakae bana. Hawa huwa wanatambulishwa, wanajulikana, kwa hiyo wala msiwe na wasiwasi. Lakini nazungumza hii ili kuonyesha dhamira ya taifa hili na awamu ya tano kwamba tunataka kazi. Tunataka nini? Kazi. Tunataka product ya matokeo ya kazi inayofanywa. Zile kazi zilizofanyika wakati wa vita vya Uganda, daraja la Kagera linatengenezwa kwa masaa na Nduli Amina akakimbia, hizo ndizo tunazitaka. Tunataka kila mahali mtu yoyote wa chombo chochote cha ulinzi na usalama kutoka Tanzania akaheshimike. Akienda mahali popote hata duniani wakampigie saluti. Na ndiyo maana mnaona kama jeshi letu tunatumika kwenye misheni mbalimbali. Lebanoni wapo, Darfur tupo, Central Africa tupo na kadhalika, DRC tupo. Ni kwa sababu tuna majeshi yanayoheshimika. Ndugu zangu makamanda wote na watendaji wa vyombo vya ulinzi na usalama, tembeeni kifua mbele kwamba muko na taifa linaloheshimika duniani. Napenda kwa kumalizia kuwashukuru tena kwa makaribisho mazuri. Chapeni kazi ndugu zangu. Mimi ni mtumishi wenu. Nitaendelea kuheshimu utendaji kazi wenu. Muendelee pia kuniombea na mimi nawaombea, kwa sababu Mungu ndiye kamanda wa kila kitu, na ndiyo maana ametuokoa katika gonjwa la corona. Wapo waliopuuzia, lakini Mungu amewaonyesha kwamba ukimtegemea Mungu hakuna kinachoshindikana. Na ndiyo maana mnaona makamanda hapa hakuna mwenye barakoa. Na saa nyingine barakoa ukivaa unamsahau mtu hata kama ni mke wako, kwa sababu sura inabadilika. Ndiyo ukweli. Kwa hiyo mimi nawapongeza na namshukuru sana Mwenyezi Mungu ametulinda katika hili, lakini nawapongeza sana viongozi wa dini, mashehe, maaskofu, wachungaji, mapadri, wahubiri wote pamoja na wananchi wote kwa jinsi tulivyosimama kwa pamoja katika kuhakikisha tunaishinda hii vita. Corona haijaisha, lakini inaelekea mwisho. Hapa Dodoma nilikuwa naambiwa hakuna mgonjwa hata mmoja. Niliambiwa Dar es Salaam palikuwa pamebaki wagonjwa 4, sifahamu kama nao bado. Kuna mikoa zaidi ya 15, karibu 20 haina wagonjwa.
Huu ni ushuhuda kwamba Mungu anaweza. Mungu anaweza. Na ndiyo maana huwa wanasema Bwana wa majeshi. Hajasema Bwana wa wanasiasa au nani. Ni wa majeshi. Kwa hiyo Bwana na Mungu wetu anayatambua majeshi. Ninawapongeza kwa kazi nzuri na nawapongeza viongozi wetu wa dini. Ndugu zangu, nisingependa kupoteza muda wenu. Nawapongeza pia vijana wetu ambao wanashirikiana katika uokoaji sana. Poleni kwa kiongozi wenu aliyefariki, lakini tunatambua kazi zenu nzuri mnazozifanya. Nawashukuru sana wana Dodoma, nawashukuru sana wakuu wa wilaya na watendaji mbalimbali katika mkoa huu. Hapa ndiyo makao makuu. Hapa ndiyo makao makuu. Dar es Salaam ni mkoani. Kwa hiyo hata wewe RPC, kamanda wa hapa, uko wapi RPC? Wewe ndiyo mkubwa. Hata kama wapo wanaokuzidi cheo, lakini wewe ndiyo mkubwa kwa sababu uko makao makuu. Hapa ndiyo kila kitu. Nataka hii notion ya kufikiria kuna Dar es Salaam watu waifute. Tuko makao makuu ya nchi ya Tanzania. Tuko makao makuu ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo sisi wote tuko makao makuu hapa. Ukienda Dar es Salaam umeenda kusalimu. Ina tofauti na Mwanza, Mbeya, Kigoma, Sumbawanga, Arusha.